Obama anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja na chagua wenye
Karibu.
Kuna neno haleluya.
Odi nyingi unaji.
Ah, wewe acha ujinga wewe. Vipi?
Safi.
Bwana mume wako amenipigia simu asubuhi na mkaro. Habari yako? Nikamwambia salama.
Anataka nini?
Eh?
Anataka nini?
Ah, sijui uje nyumbani, sijui uje nyumbani. Nikamwambia sawa nitakuja. Ndio nimekuja hiyo.
Huyo kakurusha tu, hayupo.
Eh?
Hayupo, mimi si nakwambia kasafiri.
Au ameanza kushtukia mchezo nini tunaofanya huu?
Wewe yule ana akili gani za kushtukia?
Eh?
Haya mambo yanahitaji watu smart.
Ah.
Wewe unavyoona zile akili zake.
Kuna muda saa mbovu inasema ukweli, watu wanashangaa.
Ah, sio kwa yule.
Sika ubwege unaanza kumuisha sasa. Sijaka kashtukia huu mchezo wewe.
Au niamini mimi.
Ah.
Niamini mimi, hakuna ubwege unaisha pale.
Aka unajua umri huu uwazifa nilionao. Halafu tuna mtu anambe baby care. Hapana kwa kweli.
Hamna, mimi nishakuhakikishia, usiwaze.
Kwa kweli hii itakuwa ngumu kweli. Una uhakika?
Una uhakika?
Una uhakika?
Nina uhakika.
Kweli nimeogopa nikasema hapa niende ila kwa kujilinda sana.
Hamna, usiwe na wasiwasi.
Nikimwona kama yupo sura na mimi nakimbia.
Hawezi kutokea.
Vipi sasa?
Safi.
Kenda wapi?
Ameenda kwenye mambo yake ya migodi nini, si unajua heka za eti engineer.
Hivi unajua kuna muda naombaga hata kifusi kimweke kimfukie.
We, hela tutatoa wapi? Si unajua sadaka.
Ah, najisahau. Mimi najisahau vibaya.
Unajisahau vibaya.
Yaani najisahau kumbe bwana huyu. Alafu nisikilize. Tunafanyaje? Sina hela kipindi hichi.
Mimi nimekwambia hivi, we tangaza kanisani kuhusu mchango, weka hata mchango wa yani we tafuta kitu weka hapo.
Sina hela. Ndio.
Mimi nikishasimama nikisema mimi na familia yangu tutatoa milioni 3, milioni 4, we unajua hilo goma limeti.
Ah, sio hazitoki mfukoni mwako, kwa mfukoni wa bwana.
Si ndio?
Sawa. Sasa hapo mimi Jumapili hii. Sawa. Hapa niseme nini? Tunadaiwa pango.
La kanisa eh? Hapo pia fresh. Afu mimi nitamwambia hivi, tutoe tu yote. Bwana atatubariki.
Bwana tabariki hela safi sasa. Bwana nisiende mbali sana bwana.
Niambie.
Muda umeshapita hivi.
Ah.
Muda hatuja unajua kuna kiroho hatujakutana kina nini.
Wewe kwa kweli. Lakini leo sasa, leo sio salama.
Bwana, au sasa umeshakuwa sasa hivi nani bana, kila siku wanacheza, kila siku hakuna siku ambao wachezi
Kweli. Ah, sio hivyo. Sio, yani leo unaelewa. Yani leo kidogo tu magoli yanaingia, tunashinda mechi, tunaanza kushangilia tena, si unaelewa?
Yaani wewe unamaanisha kwamba sasa hivi Diarra hayupo. Yaani tukipiga tu ni watu wanahesabu la kwanza, la pili, la tatu.
Hayupo. Sasa.
Ushakusikia kuna mechi ilifunga magoli 100. Sasa sisi na wewe leo tukicheza tutapiga magoli.
Sasa ndio maana nakwambia mapema sababu sio unafanyaje.
Bwana sasa sikiliza, ngoja nifanye jambo moja. Kuna boda wangu hapo. Kuna boda wangu mmoja hapo alileta. Atuletee nani socks.
Eti socks.
Tumie socks.
Kwa hiyo mnatumia socks.
Nyinyi hamwezi haya mambo, nyinyi Gen Z hamjui ya socks, natumia socks.
Ah, haya bana.
Wacha nimpigie.
Hapo.
Akikusanya sadaka yako, anakuacha upambane na hali yako.
Na bwana, acha nifanye kama kwangu.
Sema wewe unaamini bodaboda wewe?
Tushajibana sana. Huyo dogo. Namtumia kwenye matukio yangu mengi.
Ah, okay.
Mengi, mengi anayajua.
Sawa.
Sasa mkanganisha hapa juu. Siri yako. Aro dogo. Vipi bwana? Sasa mdogo wangu nina jambo moja. Kwanza kumrazi, akiumri wako na nachokutuma tofauti. Hebu nenda duka lolote. Naomba nichukulie nani? Mpira. Sio kufungia baskeli, mpira. Sio miguu jamani, mpira. Bwana watoto bwana, najua ni mpira miguu. Haya, okay, samani. Asha kumsema tusi, wewe ni mtoto. Kon nani salama. Hizo kinga. Sawa. Watoto wana vichwa vigumu hao.
Yaani hilo jina la kinga ndo lilikuwa linarudi, yani siwajua tena.
Narudi, ngoja hapa tutumie ndugu yangu. Sije alafu unajua mimi nina damu kali.
Oho.
Mimi nina damu kali. Yaani nikisema sasa mimi sasa hivi pap. Sawa, pap. Goli limeingia. Mtoto copyright.
Copyright. Oh, tutaua.
Mkija pale na kibariki najua hichi cha kwangu. Huyu mjinga anakidumia lakini hichi changu hichi.
Au sio?
Damu mimi waendagi mbali. Mimi.
Kwa sasa sijui niandae chakula, nikuandalie chakula kwanza hapo.
Acha ningekula kwanza halafu nile.
Asa kula kwanza afu yani
Bwana muda mrefu, acha nile kwanza chakula cha kimwili, alafu hicho cha huko jikoni baadaye.
Ah, okay. Basi sawa, haina shida. Sawa.
Naisi udogo kafika huyu.
Kafika bodaboda. Basi nenda mcheki, mimi naandaa mazingira.
Honi yake naijua. Wewe nawe boda boda tu unaweka honi ya nani ya nini? Vipi dogo?
Kama kawaida bro.
Eh?
Hapa fresh hapa.
Alete hiyo.
Iya, mzigo hapa.
Alafu mtu yote akwambia niko wapi usimwambie, sawa?
Haina shida.
Mtu yeyote yule usimwambie.
Ah, mtumishi.
Naam.
Mtumishi, sijui nikushukuru kwa namna gani.
Eh?
Sijui hata nianzie wapi, nakosa hata pa kuanzia.
Shida nini wewe?
Ndugu yangu, jue nipo huko kazini sawa. Nataka kukata hivi umeme, wananiambia we achana na umeme. Kule mke wako mchungaji kaingia ndani anajipakulia kama mpumbavu.
Jamani, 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 jamani. Hivi mi nije nimpakue mke wako kwa kipi hasa? Eh?
Yaani
Kipi kinachofanya mimi nije hapa mimi nikuja kwa ajili ya maombi tu. Eh?
ndio watu wakaniambia kwamba nenda kamfumanie saizi.
Aya.
Ni anamupakua mithili ya chipusi, mithili ya chakula kinavyopakuliwa.
Ndugu yangu na wewe unaamini basi ngoja niondoke. Ah, umeona? Umeona?
Ndio bro.
Ngoja niondoke. Ngoja niondoke.
Mtumishi, nisamehe.
Ngoja niondoke.
Wewe ndo umetubariki mpaka tumejenga.
Nimpakue mke wako.
Wewe ndo umetubariki mpaka tunapata watoto. Wewe ndo umetubariki mpaka mtoto wetu. Sasa nikashangaa kwa nini wanamsingizia mtumishi?
Jamani, jamani, jamani.
Nilisema nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba mtumishi anatembea na mke wangu.
Nilikuwa naondoka hapa. Hapa mimi nilikuwa naondoka.
Mtumishi,
Nishamfanyia maombi naondoka. Leo mimi wa kutembea na mke wako.
uliniambia alivyovua Musa kiatu aliacha baraka eneo lile.
Ndio.
Unataka usiache baraka kwangu? Ni wewe umenifundisha juu ya wakuu wakikaa kwenye nyumba ya mtu wanavyoacha utukufu.
Eh?
Unataka uninyime utukufu?
Ndio. Ah, ushaniambia natembea na mke wako, acha niende.
Nisamehe, wamenijaza maneno.
Acha ujinga, acha ujinga jamani, mnapishana na baraka nyinyi. Hebu wewe nenda, acha niendelee nani.
Naomba nikaombe msamaha mbele ya mke wangu na mbele ya Bwana.
Sawa. Sawa.
Hivi atanisamehe kweli?
Ni jambo baya hivyo. Hata kusamee Bwana, hakuna kinachoshindikana mbele ya Bwana. Hakuna kinachoshindikana. Sawa.
Nisamehe sana.
Hakuna kinachoshindikana.
Boda,
Yaani eh? Ah, sawa, nitakupigia basi. Haya, sawa. Ah, huyo nitamlipa. Twende, twende.
utamlipa mwenyewe.
Nitamlipa, acha usijali, mimi nitamlipa.
Nisamehe sana.
Nimeshakusamehe. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Bwana, hakuna kosa kubwa wala dogo.
Naomba niingie ndani kwa magoti.
Sawa, naomba ingie. Twende.
Obama, mtumishi Obama. Anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja na chagua wenye mizigo. Mahubiri hayajui na kihubiri amegugo, kwako kimualika andaa mshiko. Sijui ameturoga nani, mbona mpaka leo tunamwamini? Katujaza waumini kanisani, mara nabii mara kuhani. Nalia, oh nalia. Hii, nalia, oh nalia. Anajifanya natoa upako, kumbe.
Mme wangu.
Taeleza kila kitu.
Jione mwenyewe.
Kuna
Taeleza kila kitu alichonifanyia huyu wa Galilaya.
Yaani samani kwanza. Nilivyokuwa na mheshimu huyu baba, sidhani kama angenivua nguo mbele ya bodaboda.
Amefanyaje?
Kanivua nguo, nimekuwa ni uchi, yule bodaboda anaona kabisa mtumishi huyu yuko mtupu.
Umefanyaje mme wangu tena?
Ongea naye.
Bamode.
Naomba mnisamehe, nashindwa hata kuwatazama usoni. Hapa nasubiria ruksa yenu ndo nitoe macho.
Yaani we kila siku unaharibu, kila siku unaharibu. Yaani tunakuombea. Mimi ninafanya kazi ya kukesha kuomba, lakini we mwenyewe unakwenda kuharibu mambo na wachungaji.
Mke wangu walikuwa wameniambia kwamba mchungaji yuko anatembea na wewe. Kwa nini Samsoni anatufitinisha hivi?
Yaani mchungaji
Mimi naona aibu, siwezi hata kuwatazama usoni. Niruhusuni nilitoe jicho.
Wewe usije, wewe utatoa jicho kweli, tuangalie tu. Wewe, mimi ni mpakwe huyu. Kwani nao waheshimu jamani. Kwa hiyo sasa hivi tusipite kwenye nyumba kugawa
Jamani.
Yaani hapa sasa ndo nimekuja kugundua mwishoni tena kwa kuchelewa.
baraka.
Kumbe mjinga ni mimi.
Wewe ni mjinga, na ndio maana kila siku ninakwambia Bamode wewe ni mjinga. Yaani wewe ni bwege, ni mpuuzi kabisa. Yaani wewe unaharibu kila kitu. Mchungaji utanisamee, naomba tu niongee naye. Yaani mimi kila siku ninahangaika, wewe unakwenda kumtukana mchungaji mbele za watu kweli? Si ungeniuliza mimi? Hivi ukoje?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno
Neno hapo hamna. Neno mimi neno hapo lazima liwepo.
Hebu acha bana mambo yako.
usiloliweza.
Mimi nitembee na mke wako kwa lipi?
Mchungaji, kweli siwezi kusamehewa kwenye hili.
Kwa lipi? Kwa lipi nitembee na mke wako?
Niombe nisamehewe. Hata nitoe hata ile sadaka ya kujimaliza ile ya kutakatisha dhambi, kwamba zijapokuwa nyekundu zitafanywa kuwa nyeupe kama theluji, kutoka kwenye bendera nyekundu kama ya China.
Mimi mama Mode na baba Mode, mimi nimewasamehe.
Naomba madhabahuni nije pale.
Naomba nimwombee mume wako.
Yaani tusamee.
Lakini naomba usirudie.
Muombe tu, yani
Yaani siwezi kutembea na huyu tunapoheshimiana.
Naogopa hata kuangalia usoni.
Kadada kanaombaga mpaka kanalia kwenye ile kanisa. Hebu piga magoti, ni shetani anakuandama wewe. Piga magoti.
Anajifanya natoa kwako, kumbe yeye mwenyewe ana mapepo.
Piga magoti. Piga magoti ndugu yangu. Unatakiwa muombe sana mke wako msamaha.
Na hips sana, ngoja nisogee hapa, zinabana hapa.
Sogea hapa mbele. Kwa umbea wewe unachukua maneno ya huku na huku, ndio maana unanenepa ovyo.
Eti
Nyosha mkono juu.
Niweke wapi mbele za Bwana? Samahani, samahani.
Ndio.
Hivi nikitoa ile sadaka uisemaga kujimaliza, yani malimbuko, kwamba mshahara wangu wote niulimbukize kwako, ni sawa?
Ndio. Sasa hapo ndo utasamehewa.
Yaani mume wangu toa mshahara wote, mimi sitaki chochote, usinipe chochote.
Mtumishi we,
Wewe mpe wote mchungaji.
Hivi mimi nipewe mwanamke wa aina gani? Mke ananipenda kama wewe?
Yaani utaniliza.
Nipewe nini mimi? Mbimbo mimi nipewe nini?
Basi, basi, basi.
Au nipewe kidonda mimi nipewe kidonda sasa?
Basi. Huyu atakuguza sana tusipe kidonda, hapana. Acha nikumbe.
Nipewe kwa nani jipu katikati ya maumbile yangu. Basi iwe hivyo.
Hapa basi basi basi. Siwe hivyo, sifikie huko. Baba anasema asante kwa ndugu yetu ambaye ametubu kweli kwamba usilie, usilie sasa. Usilie, basi basi, jikaze. Najua yote watu wanataka kutugombanisha, jikaze basi.
Nyamaza basi.
Basi. Baba anasema asante, muonelee huruma huyu kijana wako. Alitaka kama kuja kutufuma ugoni, lakini imeshindikana.
Unasogeza sana hapa.
Na?
Samahani, unaposogeza sana hapa.
Okay, sawa, nisamehe. Basi naomba msamehe bwana, umesamewa. Mkumbatie mwenzako.
Mimi
Samehe sana.
Haitojirudia.
yani nini?
Haitojirudia, haitojirudia ndugu yangu. Bwana, acha niende, acha niende.
Yani makini.
Acha niende.
Sasa mchungaji anaondokaje hivi? Kachukua hata milioni 1 umpe jamani anauli.
Kweli kweli kweli.
Au nitakutum au nikuweke sawa, au ningemsindikiza pia.
Kweli, nigee keshi. Nigee keshi, nigee keshi.
Nikusindikize sijui mchungaji, nikutoe kidogo.
Kachukua, mbona nataka kusumbua watumishi wa Bwana wapakwa mafuta wa Bwana jamani?
Basi sawa, ngoja naku.
Sawa sawa.
Sema kwa ananidanganya eti nije nikupake mafuta jamani.
Si ya nini? Umri huu jamani, mafuta ya nini?
Obama, mtumishi Obama. Anajifanya mchungaji anakula mifugo, alivyo mjanja anachagua wenye mizigo.
Awe nimesha
Mahubiri hayajui na kihubiri amegugo, kwako kimualika hatuna mshiko.
ukifika piga simu, maoni ya nini?
Sijui ameturoga nani, mbona mpaka leo tunamwamini? Katujaza waumini kanisani, mara nabii mara kuhani.
Nimeogopa.
Nalia, oh nalia,
Hapa kazi ya manager ndio hiyo hai.
oh nalia. Anajifanya natoa kwako, kumbe yeye mwenyewe ana mapepo.
Kijana wako huyu kweli anachukua umbea maneno ya huku anaambia
Unanisogezea sana.
Okay.
Imemkosa mama Mode.
Mtumishi we, utamaliza waumini, takuchafulia we, ubaki mwenyewe kanisani.
Baba anasema asante kwa huyu kijana wako ambaye
Mtumishi we, mtumishi we.
haya, mwenye ushuhuda, mwenye ushuhuda.
Mchungaji, nipo huku.
Ndio, ndio, haya mpeni mic huyo.
Mchungaji, jana ulimwombea mama yangu, nikatoa na sadaka ya kujimaliza.
Ndio, ndio. Sema nini Bwana amemtendea mama yako?
Mtumishi naogopa hadi kuongea.
Wewe ongea, watu washangilie vigeregere wewe.
Mama yangu amefariki.
Naomba mumnyang'anye mic, sitaki warevu waongee, mnyang'anye.